Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katika kuelekea siku ya mwanamke Machi 8, wanawake wameshauriwa kukuza uchumi wao ikiwa ni pamoja na kuitumia vyema mikopo inayotolewa na kila halmashauri 4% kwa ajili ya wanawake. Machi 4, 2023, taasisi ya Tulia Trust chini ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya akiwa mgeni wa heshima amekabidhi mitaji ya biashara kwa wanawake 1000 kutoka ndani ya jiji la Mbeya na nje ya jiji la Mbeya. Dr. Tulia amewataka wale wanaobeza kazi zinazofanywa na serikali kuacha na kwamba wataendelea kufanya kazi kwa vitendo na si kusikiliza maneno yanayokatisha tamaa. Katika hatua nyingine, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Bashiru Madodi, amesema mafanikio ya mkoa wa Mbeya yametokana na jitihada za mbunge na kwamba hawatokuwa tayari kuona mtu yeyote akibeza kazi ambazo zinafanywa kwa kufuata utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Hapo mbunge aliyekutangulia wa jimbo la Mbeya Sugu alisimama hapa na akasema maneno mengi. Moja ya jambo alilolizungumza ni kwamba sasa hivi tumesaini mkataba wa kujenga barabara 4 katika jiji la Mbeya. Alizungumza kwa kashfa kubwa, akikukashifu wewe mbunge wetu kwamba sio uliyeleta hizo barabara 4 zinazotaka kujengwa Mbeya, isipokuwa ni yeye. Na akaongeza akasema alipokuwa mbunge zilianza kubomolewa nyumba hapa kwa ajili ya ujenzi wa barabara 4. Mimi nataka kumwambia ubomoaji wa nyumba zilizo katika hifadhi ya barabara mita 22 kutoka kila upande wa barabara ni zoezi linaloendeshwa nchi nzima kwa mujibu wa sheria, na mahali popote zinabomolewa barabara, zinabomolewa nyumba zilizopo ndani ya reserve ya barabara, barabara inabakia kuwa wazi, na maeneo mengi imeendelea kujengwa barabara moja, lakini barabara 4 zinazokuja Mbeya ni barabara za Dr. Tulia Ackson. Yeye ndio amefanya kazi hiyo. Hizo barabara zote 4 zilikuwa zinasubiri nazo, kwa msubiri subiri Tulia aje ndio zianze. Yeye amekaa, amefanya kazi yake, tuachia kwenye mkoa katika jiji la Mbeya, tulikishukuru kwa yale aliyotuachia. Lakini haya yanayofanywa na Dr. Tulia akae kimya. Tunamuomba sana akae kimya. Lakini aliendelea mbele. Kuna mradi mkubwa umesainiwa hapa kuleta maji katika jiji la Mbeya kutoka Mto Kiwira. Akazungumza kwa dharau sana Sugu, akisema Dr. Tulia anakwenda kuomba maji kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji. Tulia sio mtu wa kwenda kumuomba maji Aweso. Mimi nikasema huyu akili zake zinaanza kwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Mtu yeyote mwenye busara anaomba. Hata sisi tunamuomba Mungu ili mambo yetu yaende sawa sawa. Kwa hiyo Tulia kwenda kumuomba waziri wa maji ili wananchi wa Mbeya wapate maji, anaona ni dhambi. Sisi tunakutia moyo Mheshimiwa Mbunge, pamoja na uspika wako, endelea kujishusha, endelea kuomba na Mungu atakusaidia.
Amekuja hapa mtu mmoja ambaye hata jina lake simjui, simjui jina lake, akaja hapa akasema eti mbunge wenu Tulia ni katika watu ambao nchi hii wao wanaonekana ni waovu sana. Nikasema aka, we una haki gani ya kujihesabia mbele ya Mungu? We umekuwa Mungu, unajua mwenye haki na asiye nayo. Hapa Mbeya mjini tutawanyoosha, mkoa wa Mbeya tutawanyoosha, nchini hapa Tanzania CCM tutawanyoosha.
Walikuja hapa wakapiga maneno Jumamosi iliyopita, ni siku 7 toka leo. Wamepiga maneno wakaondoka. Sisi si watu wa maneno, ni watu wa kazi. Leo tumekuja hapa, tutawawezesha kina mama 1000 na kila mama atatoka hapa na 100,000, hizo ni milioni 100. Sasa nikawa na tafakari hadithi moja nilisimuliwa nikiwa darasa la 3. Yuko unajua ukiwa mdogo hadithi zile za wanyama ni nzuri sana. Simba mmoja alikuwa simba mmoja dume, akawa na simba mwingine jike, yani kama mkewe. Baadaye wakakaa kama miaka 3 hivi, yule simba dume akaona huyu mama mbona vipi hatupati watoto hapa? Akaamua amwache yule simba jike bwana, akaenda zake akapata simba mwingine dume. Kule alikokwenda yule simba jike akapata watoto 5. Wale watoto, huyu simba dume aliyemwacha yule mke akawa anasemaje? Eti wale ni watoto wangu kwa kuwa mimi nimewahi kuoa huyo simba jike. Asa nikasikia habari, maana mimi muda wa kuwasikiliza sina, watu wanaongea upupu sina. Nikasikia habari, mtu tu akaja kunisimulia, umesikia? Nimesikia nini? Kuna watu wamepita. Nikasema ala, kuna watu wamepita. Wanasemaje? Hao wamekusema sana. Nikasema mie kusemwa ndo shughuli yenyewe, mkutano wao hauwezi kwenda bila kunisema mie, lakini wa kwangu mie unaenda bila kuwasema wao. Sasa akapita mtu hapa, oh, mimi ndio niliyepiga kelele ya barabara njia 4. Nikasema kumbe ulipiga kelele, wacha tukuonyeshe kazi. Mimi nilipiga kelele, oh, maji mto Kiwira, mbona ukuleta? Wacha tukuonyeshe kazi. Mkataba wa Kiwira bilioni 117 zimekuja hapa na mradi unaendelea. CCM oye! Barabara njia 4 kuanzia Igawa mpaka Tunduma tulizungumza, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66. Wewe una ilani gani inayotekelezwa ndani ya nchi hii? Ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Tulichoahidi wananchi ndicho tunachowapa. Rudi kwenu wanawake, niwaombe sana. Mitaji hii inayotolewa, amezungumza hapa mkurugenzi wetu wa jiji. Jiji letu linafanya kazi nzuri na mkoa wetu kwa ujumla unafanya kazi nzuri. Na wanawake leo mtakaowezeshwa hapa ni wa mkoa mzima. Wanawake kutoka Mbeya mjini ni wengi zaidi kwa maana ya 750. Kyela wanatoka 50, Rungwe wanatoka 50, Busokelo, Mbeya vijijini, Mbarali na Chunya. Ndugu zangu, kwa kutaja hayo maeneo nilete salamu kwenu za waheshimiwa wabunge wa majimbo hayo yote. Tumeshirikiana vizuri na hapa wale wengine wamekuja hapa wamesindikizwa na makatibu wa wabunge. Nilete salamu zao kwenu. Wanawake ninyi wabunge wenu wa majimbo yote wanawaheshimu sana na wanawapenda sana. Na kuwaleta kwenu hapa ni kwamba mje muunganike na wanawake wenzenu, mbadilishane mawasiliano, mfahamiane, mjue biashara gani zinalipa zaidi, muweze kuendelea mbele na kuacha kuwa wajasiriamali wadogo, muwe wakubwa. Hayo ndio mategemeo yetu. Ameeleza hapa mkurugenzi kwamba wakati mwingine mnakuwa hamna vigezo. Ni kweli mitaji ni midogo, na wakati mwingine hata mkijiunga kwenye kikundi sifa mnakuwa hamna. Tulia Trust inavyowawezesha hivi ni kwamba mfanye bidii katika huu mtaji mliopewa, Mfike mahali na ninyi sasa muweze kukopesheka na halmashauri zenu. Mikopo inayotolewa na halmashauri zote haina riba. Na mimi naamini mkifanya vizuri, kwa sababu hakuna mjasiriamali hapa aliyefuatwa nyumbani. Wote mmefuatwa kwenye maeneo yenu ya kazi, na tunaamini mtaendelea kufanya kazi hiyo mliokuwa mkiifanya na kuifanya iwe bora zaidi, ili mkue zaidi na muweze kukopesheka kwenye ngazi ya halmashauri zenu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.